Kwa hiyo naomba wana CCM wote nchi nzima wachukue dhima yao ya kukitetea na kukilinda chama chao. Na wale ambao wanafanya kazi hiyo sasa hivi na miongoni mwa viongozi wetu waendelee. Mnamsikia mwenezi yuko mikoani huko. Hajatoroka. Hajatoroka, mwenezi hajatoroka. Ameomba kibali na nimemruhusu. Anajenga chama chetu. Nataka kila mwana CCM, na uzuri wake viongozi wa kuajiriwa na viongozi wa kuteuliwa ni lazima upate kibali kwa kiongozi wao. Mwana CCM wa kawaida hahitaji kibali cha mtu yoyote. Mwana CCM wa kawaida hahitaji kibali cha mtu yoyote kukitangaza Chama cha Mapinduzi. Popote ulipo, mwana CCM popote ulipo, unaanzia nyumbani kwako unashambulia. Unaenda mtaani unashambulia. Unaenda mtandaoni unashambulia. Msiwaachie popote, wabaneni kila kona. Wabaneni kila, na muwabane kwa hoja, muwabane kwa hoja. Msibanane kwa maneno ya kihunihuni. Muwabane wapinzani kwa hoja. Tujitofautishe chama kikongwe na chenye uzoefu na vyama vinavyochipukia. Mzoefu lazima aonyeshe kwamba kakomaa, anatetea anachokiamini kwa kujenga hoja. Na hicho ndicho tunachokitegemea kutoka kwa wana CCM, kutoka kwa wanachama na kutoka kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa kweli CCM tunapoingia mwaka wa uchaguzi 2024, huu mwaka huu tuna kila sababu ya kushinda kwa kishindo. Kwa sababu kazi zilizofanywa na serikali ya Rais Samia hazina mashaka. Kwa miaka hii mitatu kazi iliyofanyika si mchezo, kila mtu anaona. Ukiwa umekaa tu hapa siku zote, kwa mfano Dodoma, huwezi kujua. Mimi sikuwepo kwa muda hivi. Pita pita pale njiani nikasema hao jamaa wamenishusha sehemu nyingine nini Dodoma hapa. Kwa sababu umepigwa maendeleo. Na wananchi wanachotaka kuona ni maendeleo. Ila wasipokumbushwa kwamba maendeleo haya yameletwa na serikali ya CCM, nao wanaweza kusahau. Watapita watu, nyie mmesikia baadhi ya watu waliokata tamaa wameanza kupita. Oh, kwani wasingejenga, kwani wao si ndio serikali? Si lazima wajenge hizo barabara? Baba wewe. Ni kweli ni kazi ya serikali kuleta maendeleo, lakini serikali inayojituma, serikali adilifu, serikali ambayo ina mapenzi na watu wake. Sio kila mtu anafanya kazi za maendeleo. Tuna serikali Afrika na duniani zina majizi tumezi yanaiba tu hela za umma. Nyie mnasoma mitandao, kuna watu mnawasikia huko anatua huko Ulaya anakwenda kufanya shopping kwa hela ya umma. Anaingia na kutoka dukani ametumia dola milioni 5, milioni 6, na hawaoni aibu wazi wazi. Tanzania hatuna utaratibu huo. Kwa hiyo tuna serikali ya CCM inayowajibika. Tuna serikali ya CCM yenye mapenzi na watu. Tuna serikali ya CCM inayojitambua. Tuna rais mwenye mapenzi na watu wake na anayejitambua.